Kwa jina anaitwa Dr. Daniel Mirisho Pallangyo, ni wakili, na katika kesi hii nilikuwa nawakilisha wajibu maombi au wadaiwa. Na leo Mahakama Kuu kanda hii ya Mbeya wametoa maamuzi na wamefuta maombi ambayo yalikuwa mahakamani hapa ya kupinga kusimikwa kwa askofu wa Dayosisi ya Konde. Mimi nafurahi kwa sababu maamuzi yamejikita kwenye utaratibu wa kisheria na haki, na kwamba imeelezwa wazi kwamba watu wote wana haki kwa sheria mbalimbali, na hata wale ambao wanahisi wameshindwa wameelekezwa pa kwenda. Kwa hiyo mimi nina furaha sana, hasa kwa sababu maamuzi yametokana na sheria na kanuni ambazo zinatuongoza Watanzania. Pingamizi vingi sasa kwa sababu ni masuala ya kidini na kwamba tulitaka sana tumalize kwa amani, na nadhani kuna mwanya pia wa kumaliza kwa amani, na ni wito wangu kwamba tuishi tu kwa amani, kwa sababu ni tuko Mungu mmoja, tunamwamini Mungu mmoja, tena tunamwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo hata kama tumetoka mahakamani, lakini bado ule upendo uendelee tu, ule wa Kristo, tunajengwa kwa upendo wa Kristo. Kwa sababu kwa kweli tulijitahidi sana tumalize nje kwa mantiki hiyo, nje ya mahakama, lakini ilishindikana. Na leo sasa mahakama imesema rasmi kwamba tumeshinda, lakini tunaomba sana tunaweza kuendelea kuelewana vile vile Kikristo.
Katika mgogoro huu ni mgogoro ambao ulikuwa unaumiza waumini, viongozi wa kidini ambao ndio walikuwa wanahusika. Waumini wengi walivyokuwa wanajiuliza kwamba inawezekana vipi masuala ya kiroho ambayo yanahusu maisha ya kiroho mahakama ikaenda kutatua. Ndio hilo swali ambalo lilikuwa linawaumiza sana wananchi wengi, na mahakama leo imeweza kutoa utaratibu kwamba masuala ya kidini mahakamani hayaruhusiwi kupelekwa, yanatakiwa yamalizwe kidini. Na ndio maana kwa upande wa wajibu maombi, kuanzia mjibu maombi namba 1 na namba mpaka namba 5, tulikuja na mapingamizi kwamba mahakama hii haina mamlaka ya kusikiliza maombi ambayo yapo mbele ya mahakama hii. Na ndio maana leo tarehe 3 mwezi wa 6 mahakama imeweza kuyatupilia mbali maombi yao kwa sababu tu ni maswala ya kidini. Na pia kama ni maswala ya kidini yana taratibu zake, ili ukishamaliza huo mgogoro katika taasisi zote za kidini ndio utatakiwa kwamba unaweza ukaja mahakamani. Mlalamikaji ambaye ndio mdai ambaye alileta madai haya mbele ya mahakama hii, yeye alifukuzwa, aliondolewa kwenye uaskofu na mkutano mkuu wa Dayosisi ya Konde, na bado alikuwa na nafasi ya kupeleka malalamiko yake kwenye mkutano mkuu wa kanisa ambao unaanzishwa na katiba ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, katiba ya mwaka 2015. Hiyo katiba ndo ya mwisho kusajiliwa kwa msajili wa vyama.
Kwa upande wangu mimi namshukuru Mungu kwamba shauri limeisha, kwa maana kwamba kwa jinsi lilivyokuwa na tension iliyokuwa. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa sababu limeshakwisha, lakini limeisha kwa mahakama tu. Inawezekana kuna mioyo ya watu imejeruhiwa, lakini hatujafunga milango. Wale ni kondoo wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kazi nao, tutaendelea kushirikiana nao. Cha msingi tu tunaendelea kuomba umoja katika kanisa, lakini zaidi tuendelee kuheshimu mamlaka iliyopo, kwa maana kwamba mamlaka iliyopo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inamtambua askofu mteule Geoffrey Mwakihaba, lakini vile vile mahakama ambayo imeamua kwamba huu mgogoro ni wa kikanisa. Kwa hiyo nafikiri kama tutafuata hizo channel tutaendelea kuishi kwa amani. Ninawashukuru sana Wakristo wa Dayosisi ya Konde, lakini vile vile namshukuru sana mteule, lakini na baba Askofu Shoo, Frederick Shoo, kwa maana ni wote hao tumeshirikiana katika jambo hili, na wale waliokuwa wanaomba tunawashukuru sana.
Kwa lengo la kutafuta haki, na kama mlivyosikia mahakama imeshatoa uamuzi kwamba haina mamlaka ya kuingilia masuala ya kidini. Sawa, kwa kuwa mleta maombi haku exhaust zile local remedies, yani hakufuata taratibu za kikatiba. Ina maana kwamba hata kama angefuata bado mahakama isingekuwa na uwezo wa kufanya nini, wa kuingilia. Lakini kwa kuwa hiyo ni tafsiri ya Mahakama Kuu, tutajadiliana na mawakili wenzangu tuone kama tunaweza kwenda mahakama ya rufani ili tuweze kupata tafsiri mpya. Hicho ndio tutachoangalia.
Lakini kama pia kuna maamuzi ya mahakama ya rufani ambayo yalitoka kuhusiana na swala hili yako vile vile, basi labda pengine hapo tutaangalia ni namna gani itakavyokuwa. Lakini kwa kifupi, swala la kwenda mahakama ya rufani milango iko wazi, tutaangalia kama tunaweza tukaenda. Kwa kuwa haya ni maamuzi ya mahakama kuu, tutaona kama kuna mahakama ya rufani kwa kuwa ipo, tutaangalia. Na mahakama ya rufani nayo ina maamuzi yake peke yake.
Mwaka mmoja wa mama na Paradise Mission Pre and Primary School.
Tuonyeshe kwa vitendo kwamba rais wetu Samia sio mchezo mchezo, anatekeleza miradi kwa wakati, ndani ya mwaka mmoja amefanya makubwa kama haya. Hiyo ndio dhana ya kazi inaendelea. Kazi inaendelea manake anaendeleza yale na anaanzisha na mengine.
Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea agenda ya kufumua mitaala ili watoto wetu waendane na mazingira ya Kitanzania, waendane na mazingira ya kujiajiri, ya kuajiriwa, waweze kutengeneza fursa ya pamoja ya kuweza kutengeneza ajira wao wenyewe bila kumtegemea mtu yoyote.
Sisi ni vijana na yeye ni mama, kazi iendelee.
Tumia fursa hii kujiunga na Paradise Mission kwa darasa la 5 na la 6. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Wahi sasa, nafasi ni chache. Paradise Mission, education is the pride of our nation.